Kwa haraka haraka sijaridhishwa na mazingira kabisa ya shule hii ya hapa. Hizi shule tatu ziko pamoja. Nimeambiwa kuna shule ya Azimio, shule ya Sabasaba na shule ya Mapinduzi. Hapa kuna walimu wangu wanafundisha. Lakini ukiangalia miundombinu ile ambayo inafundishiwa watoto tena iko katikati ya mji hapa, haya mazingira sio mazingira rafiki. Mimi naamini hata tunawavunja nguvu walimu wetu hapa. Maeneo mbalimbali nilikopita watu wamejitoa, miundombinu iko rafiki sana kulinganisha na hapa Tarime mjini. Kwa hiyo kwa haraka haraka naomba niagize halmashauri ya wilaya na viongozi wake wote, mwende mkakae mkajitathmini jinsi gani nini mtafanya katika hizi shule hapa kuhakikisha tunajenga mazingira rafiki ya miundombinu hapa katika shule hizi. Kwa hiyo naomba niwaambie kwa kweli, nilipofika hapa Tarime kwa sababu ni maeneo ya madini na nini, sijafurahishwa na miundombinu iliyokuwepo hapa. Kwa sababu maeneo mbalimbali nilikopita, serikali tumeweka nguvu na jamii imeweka nguvu kwa ujumla, miundombinu imekuwa rafiki kulikoni hapa. Na niliagiza viongozi wawepo ili mradi tukitoa maagizo yaende kutekelezeka. Unapokuwa kiongozi manake shida kubwa unatakiwa utatue matatizo ya wananchi, sio jambo lingine lolote. Kwa hiyo mkurugenzi, nenda utawaambia na viongozi wenzako waliokuwepo kwamba tunataka hapa mfanye kila liwezekanalo. Muje na mpango kabambe wa kuboresha madarasa hapa na ofisi za walimu hapa katika eneo hili. Na ikiwezekana muje na approach nyingine tofauti. Jinsi gani mtafanya majengo yenu hapa, mweke majengo ya kwenda juu badala ya majengo ya train. Kwa sababu ninajua kwamba hapa nyinyi mna changamoto ya maeneo. Kwa hiyo ni bora mkatumia vizuri eneo hili, mkajenga madarasa ya kwenda juu. Lengo kubwa hawa watoto wapate mazingira rafiki zaidi ya kusoma. Mimi sifurahishwi watoto wadogo kama hawa, wenzao wengine wako katika mazingira mazuri, wao wako katika mazingira haya ambayo yasiyoridhisha. Jambo hili halileti faraja. Kwa hiyo niwaagize viongozi wote wa Tarime, hakikisheni hapa mnakuja kuweka mipango kabambe ya kujenga madarasa mazuri. Lengo kubwa wanafunzi na walimu wafundishe katika mazingira mazuri. Kwa kweli sijafurahishwa. Sijafurahishwa kabisa, lazima niwe muwazi. Kwa hiyo lazima mkajipange tena upya, muje na mipango kabambe, na hata serikali sisi kwa ujumla, serikali kuu tukisikia nani hapa tukisikia tutafanya kwa pamoja, lengo tuboreshe mazingira haya, lakini sio watoto kusoma katika mazingira kama haya.